Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz kwa Tanasha ni kama maji marefu hivi, ambapo Tanasha ameweza kuweka ujumbe ambao kiukweli ni kama unamhusu Simba Diamond Platnumz. Kwa kipindi hiki tunaona Tanashadonna Oketch amekuwa akiposti picha ambazo kiukweli anakuwa na magepo. Yaani posti ya kwanza unakuta ni siku tatu zilizopita, lakini nyingine unakuta baada ya siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni kama mtu ambaye huwa haposti posti sana vitu ambavyo yani ni back to back kama kipindi kile. Yani inaonekana kama ni matukio yameonekana kukauka kwake Tanasha. Sasa mchana au unaweza kusema ni siku ya jana, ni kama masaa 18 yaliyopita, Tanasha ameweza kuweka ujumbe mzito sana katika ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi kwamba forever humble because what God gives he can also take, kwamba inabidi uwe mpole kwa kitu ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, la sivyo anaweza kukichukua. Sasa hiki kitu ni kama ameweza kurusha dongo upande wa pili, ambapo tunajua kabisa kwamba Simba ni mtu ambaye alikuwa naye kimahusiano, lakini pia ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi sana na mwenye uwezo mkubwa katika muziki wake, lakini pia mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mwanamke yoyote. Nikukumbushe tu ni kwamba Tanasha na Diamond sasa hivi ni kama wametengana na kila mtu akiwa anafanya misha zake, na hata ukiangalia katika watu walio follow Tanasha tunaona kabisa kwamba Simba hayupo, yani Diamond Platnumz hayupo kabisa. Na kingine ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha ni watu ambao sasa hivi ni kama kila mtu anafanya business yake. Sasa aliweza kuweka picha mbili akiwa amevaa sidiria kwa ndani, lakini pia nguo ya nyavunyavu nyeusi kwa nje. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch kuna kitu ambacho anakimaanisha. Hapo awali ni kurudishe nyuma, Tanasha aliwahi kusema kwamba mheshimu mwanamke ambaye anatoa pesa yake kwa ajili ya kuweza kumlisha mwanaye. Kitendo hicho kitafsiriwa kabisa kwamba anazungumzia kuhusiana na ule mshiko ambao Diamond ambao ameacha kuutoa kwa ajili ya kuweza kumtunza Naseeb Junior, kwamba Tanashadonna Oketch anapambana mwenyewe katika malezi ya Tanasha ya Naseeb Junior, lakini pia Diamond ameonekana kumpa zaidi Zari na pia kumnyima Tanasha. Sasa leo ameibuka na hili na kusema kwamba inabidi uwe mpole kwa kitu ambacho Mungu amekupa, na pia anaweza akakichukua akitaka. Kwa hiyo Mungu akitaka kuchukua alichokupa siku yoyote anaweza kukichukua. Maanake kama Simba ana pesa na Simba anashindwa kuhudumia na kuweza kutoa pesa ya matumizi ya mtoto, basi ajue kabisa kwamba muda wowote Mungu anaweza kuchukua hizo pesa na akarudi sifuri. Sasa baada ya hapo mashabiki wamekuja kucomment hapa, na kiukweli watu ni wengi kweli kweli walikuja kucomment kuhusiana na hii posti ya Tanasha ambayo kiukweli ni neno ambalo ni fumbo na hajamtaja mtu, lakini kuna kitu ambacho anakimaanisha. Annalisa ambaye ni mpenzi wa Ben Pol amekuja kucomment na kusema caption, au sio? Yani ni caption fulani hivi matata sana, au sio? Caption moja kali sana. Na Tanasha akaja kumtagi pale Annalisa na kuweka emoji za upendo katikati malkia, akimaanisha kabisa kwamba huyu Annalisa ni malkia, lakini pia anampenda sana. Sasa mwingine akasema Annalisa mama toto. Aya, mwingine akasema kwamba no time for drama, biashara tu, au sio? Kwamba hakuna muda wa drama, ni muda wa biashara. Haya, mwingine akaja hapa akasema the beauty. Haya, Tanasha naye pia akamjibu. Haya, mwingine akaja hapa akasema face nzuri, yani sura ya Tanashadonna Oketch imeonekana ni kali sana, au sio bwana? Ni nzuri na kiukweli inaweza kumbamba mwanaume yoyote. Mmoja akasema hairstyle imenibamba sana, kwamba nywele alizoziweza kuweka Tanashadonna Oketch amembamba sana. Mmoja akasema mama toto ya Simba. Mwingine akasema hapa the beauty, au sio? Na akashajibiwa. Mwingine hapa akaja kucomment hapa na kuweka ujumbe wake na kusema kwamba Don dada, au sio, kwamba ni dada ambaye ni tajiri, au sio? Mwingine anasema peace yetu yetu, maana yake peace yetu, maana yake peace ni neno ambalo limeweza kubamba sana mtaa, ambapo peace inasimama kama mwanamke au yule mrembo ambaye kiukweli ni matata sana, yani beautiful kweli kweli. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba huyu Tanasha ni peace yetu, maana yake huyu inawezekana anazungumzia kwamba huyu atakuwa ni shemeji yetu kwa Simba, au sio? Haya, mwingine akaja kucomment hapa na kusema kwamba mama umetisha sana, umependeza, Mungu akubariki. Haya, mwingine anasema very true, mwingine akasema gorgeous. Haya, mwingine akamuita Kenyan girl, kwamba mwanadada kutokea Kenya. Haya, mwingine anasema I want such a cute girlfriend. Haya, Tanasha huyu hapo, pambana naye. Mwingine anasema fact I get you. Haya, mwingine akaja hapa kucomment na kusema kwamba sikuona bana, kumbe una milioni 3.2 M followers, hongera sana. Huyu ni Dinosaur TZ ambaye amesema kwamba sikuona bwana, kumbe ana followers milioni 3.2. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ameweza kufikisha followers hao, licha ya kwamba posti sana kama kipindi cha nyuma picha, kama msanii unatakiwa posti picha, at least ujitahidi kwa siku posti picha mpya ili iweze kukupa followers wengi. Haya, mwingine akasema kwamba you have stopped posting the love of your life Diamond, what happened? Kwamba uliacha kuposti mpenzi wa maisha yako Diamond, kimetokea nini? Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akamjibu kwa utani akasema Andrea Abrahams his latest squeeze happened. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba T has never posted Diamond after the breakup till now. Mwingine akasema kwamba behind the news. Haya, kwamba huyu ameweza kumposti, yani alikuwa ameacha kumposti Diamond mpenzi wa maisha yake. Sasa kimetokea nini mpaka anamposti? Haya, mwingine akaja hapa kupiga makofi na kuweka emoji za moto, au sio? Haya, mwingine anasema kiukweli TANASHADONNA ni mzuri sana. Diamond alifeli wapi kumwacha huyu binti? Yani akiashiria kabisa kwamba TANASHADONNA ni mrembo sana. Sasa Diamond amefeli wapi kumwacha huyu binti? Na kiukweli tunaona kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch anapendeza siku hizi na hairstyle yake kiukweli inaonekana kuwa bamba sana watu mjini huko. Haya, mwingine akasema Maradona season. Mwingine akasema so true Tanasha, your future is bright on the right course, just continue being focused. Kwamba Tanasha umeongea ukweli, future yako au malengo yako yako bright na yapo katika sehemu nzuri. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kufocus na mambo yako ya kimuziki. Mwasema yes my humble queen, you know you are different, kwamba wewe ni queen ambaye ni mpole lakini pia umeonekana ni tofauti. Mkisema our own Kenya, our own Kenya. Mkisema si nakupenda sana. Haya, mkisema Donna forever young, kwamba Donna milele ni msichana au milele ni mdogo. Mwingine akasema always looking lit Donna, kwamba kiukweli unaonekana umependeza sana. Haya, mwingine akasema cute sana. Mwingine akasema kwamba babe, have you seen your baby daddy new buy? Guess it's time you have also moved on and stop waiting for your baby daddy to come back. He is gone. Hapa anasema kwamba Tanasha, umemwona mpenzi wako ameondoka? Unafikiria au unahisi kwamba ni muda wa kuweza kumove on kwa kuweza kumwacha baby daddy wako to come back?
He's gone, kwamba ni wakati sasa hivi Tanasha aachane kabisa na habari ya Diamond kwa sababu asha move on. Kwa hiyo hatakiwi kabisa kuweza kuposti au kumuongelea kabisa Diamond. Kitu hicho kinaweza kikampa stress, au sio? Kwa hiyo ni muda sasa hivi wa Tanasha Donna Oketch aweze kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho aweza kuongea Tanasha Donna Oketch kuhusiana na yule mtu ambaye anavimba na vitu ambavyo Mungu amempa, ipo siku moja anaweza akavichukua. Tukutane katika next episode, hakikisha una subscribe, share, like and comment.